Bila shaka uko vizuri kabisa mwana SNS popote pale ulipo. Tuna dakika kadhaa ya kuzungumza mawili matatu chap chap hapa, na niko na vijana wangu Esco Donald pamoja na Chris Favors. So Esco, ile issue ya Irene Uwoya naona kumbe imekuwa serious sana.
Yeah.
Kesho ama tuseme Jumatano hii anatakiwa yeye pamoja na Steve Nyerere kwenda kujieleza BASATA.
Mm.
Kwa hiyo kumbe jambo limezua mambo.
Issue imekuwa kubwa sana. Unajua baada ya ile issue ya jana kuzungumza sana mitandaoni, nadhani pengine BASATA wameona kulichukulia hili katika uzito sasa, kwenda kulizungumza kuona je, pengine kwenye sanaa kisheria limekaaje hili.
Au sio?
Wao si ndio walezi, kwa hiyo pengine labda kuna shida katika taratibu zao.
Au sio? Yeah. Yaani jambo limebadilika kutoka kuwa utani kuwa serious kiasi hicho.
Yeah. Yeah, kabisa.
Ulikuwa unasikilizisha baadhi ya audio za waandishi wenzio, wamekasirika kweli kweli.
Unajua kuna waandishi, baadhi ya waandishi wamechukizwa na kile kitendo kwamba kwa nini unamfanya mwandishi kama shabiki au mwandishi kama mtu wa kawaida unamtupia pesa. So kuna baadhi ya waandishi kweli ili jambo limewakera kabisa, yani kiasi cha kwamba walifikia hatua kwamba wakae chini wazungumze wao kama waandishi kuona wanafanyaje. So tunaona kabisa imekuwa ni issue kubwa, yani imezidi kuwa na uzito sana.
Okay. Tusubiri kesho, hiyo Jumatano majibu yatakuwaje na nini ambacho BASATA itawaambia.
Yeah. Yeah.
Of course hakutakuwa na adhabu kubwa sana zaidi tu ya kuwaonya na kuomba radhi katika urasmi zaidi, maana ile imekuwa tu kwenye Instagram na vitu kama hivyo.
Mm. Yeah. Mm.
Anyways, bana, kuna mawili matatu ya kuzungumza hapa zaidi ya hilo. Naona Nayika amekuwa mkazi wa muda mrefu sana hapa jijini Dar es Salaam. Naona kanogewa. Nikizungumza Nayika namzungumzia shemeji yetu kwa Jux, au sio?
Mm.
Na mpaka ameanza kujifunza Kiswahili sasa hivi.
Yeah.
Sasa kuna video amepost katika akaunti yake ya Instagram ikimuonesha akideka, akimdekea mpenziwe Jux,
Mm. Deka.
Amelishwa maneno ya Kiswahili kidogo, analilia chips kuku. Sasa kwenye caption akasema nasikia njaa, nataka chips kuku.
Ah.
Unaona? Hebu msikie kwanza hapa katika hii clip uone kwanza ana soundije katika Kiswahili.
Nasikia njaa. I want chips kuku. I'm so hungry.
Sasa umeshamsikia Nayika, naona mimi nimependa kwa kweli. Yaani naona kama vile unajua ukiona mwanamke anataka kujifunza mambo mengi ya kwenu, ujue kweli huyo anakupenda yani.
Mm. Mm. Ya kabisa.
Unaona?
Mm.
Kwa sababu hapa hata Jux ameandika chizi wewe. Yaani kama utani, yani kacheka kwa sababu ya hiki ambacho amekiona. Kwa hiyo mimi tafsiri ya kile anachokiona anachokifanya Nayika ni kwamba kwanza anaheshimu ukweni, au sio?
Mm. Yeah, ni kweli.
Na anapapenda na anajaribu kujifunza vichache.
Mm. Juzi ulisema kwamba lugha ya Kiswahili unapoitamka ina raha yake, ina utamu wake.
Yeah.
Nayika ni Mthailand. Mimi sijai kuwasikia yani wanavyotamka lugha yao ikoje, lakini naamini ni lugha ngumu sana. Lakini Kiswahili, unajua mzungu pia au mtu wa kutoka nje anapojifunza Kiswahili, anapozungumza vizuri matamshi ya Kiswahili, yeye mwenyewe pia anasikia raha. Kwa hiyo nadhani ni moja kati ya kitu ambacho pengine sisi kama Watanzania au Waswahili tunafurahi kuona shemeji yetu akijifunza Kiswahili. Lakini amesema anasikia njaa, anataka chips. Unajua zile. Na Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo wageni wengi wanapokuja hapa, umeona baadhi ya maeneo akienda, ameenda Zanzibar, ameenda Serengeti, unajua zile kwao vitu hakuna, lazima apende, amevutiwa viepe, hivyo, yeah.
Kiepe. Kiepe ni chakula adimu, I mean chakula ambacho kinatambulisha sana Bongo, sio?
Yeah, kabisa.
Chips zege.
Chips zege.
Yeah, zege lile. Kwa unapochanganya ndugu yangu Duma anasema niekee, nikatie katie.
Yeah.
Uniekee na zege. So unaona kabisa Nayika amependezwa na mazingira ya hapa, hiyo zege na lugha pia ya Kiswahili, watu wa huko ni wakarimu. So na mapenzi pia ambayo anampa ndugu yetu, basi anafanya kuonekana anapenda zaidi hapa Tanzania.
Mimi nafikiri labda Nayika kuna kitu ambacho amemuonesha Jux special ambacho kinamfanya Jux mwenyewe azidi kuzama na kulea kwenye mahaba. Jambo la kwanza, Kuweza kukubali kuondoka kwenye nchi yako kukaa kwenye nchi nyingine, nchi ya mwanaume kwa muda mrefu kama hivyo, sio kitu kidogo, ni kitu ambacho Jux mwenyewe anaweza kaona ni kiasi gani pengine mwanamke huyu amezama kweli kweli, anamuonesha mahaba mazito, umeona?
Kama hivi, yeah.
Ndio maana mbali na kabla ya hapo kuna video aliiposti nadhani kama siku kadhaa zimepita, alikuwa amesema mambo, alikuwa anajifunza kutamka neno mambo.
Okay.
Kwa hiyo akarekodi ile video kama anawasalimia Instagram mambo na vitu vingine kama hivyo, umeona. Video ambayo by the way watu wengi sana wabongo walienda comment kule nini, unajua zile inaleta wabongo nao wakafeel kama huyu mtu kwa nini tusimkubali kwa sababu anapenda vya kwetu, kwa nini sisi tusimpende na vitu vingine kama hivyo. So unaona ni mtu ambaye amempokea mwanaume wake na anamsupport 100%. Ukiangalia sasa hivi hata kwenye bio yake ameweka wimbo wa Jux, video ya Sumaku.
Yeah.
Unaona, na amekuwa akishare, akishow love, vitu vingine kama hivyo. So unaweza kaona pengine Jux kuna vitu fulani vipya ambavyo anaanza kuvi experience kutoka kwa Nayika. And of course ndo haya mapenzi, mahaba tu anasema.
Yeah.
Amezama kweli kweli kwa Jux, yeah.
Yeah.
Kabisa.
Na ukiona kama hivyo anajitahidi sana wabongo wampende, na hizi ndo dalili hizo, na jaribu sana na atafanikiwa kwa kweli kwa hiki anachofanya. Anatumia njia sahihi ya kuhakikisha kwamba mashemeji zake na mawifi zake wanampenda.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, kweli.
So she's doing great.
Kabisa.
Kabisa.
Na unajua sisi pia wabongo katika swala la kumuhendo mwanamke wa kigeni tumejaliwa, Watanzania waga hivyo. Nimeona wengi wanaume ambao wanakuwa na wanawake wa kigeni, vile ambavyo wanakuwa wanaishi nao na wanakuwa wanawapa mapenzi ambayo pengine atakuwa hawapati. Ndio maana Nayika amechanganyikiwa kabisa na atakaa hapa muda mrefu mimi nahisi.
Okay. Na mpaka anarudi Thailand kwao. Of course sijui kama anakaa Guangzhou, nadhani Guangzhou China, ambako ndiko alikutana na Jux.
Okay.
Jux.
Mpaka anarudi nadhani atakuwa ameshafikisha followers 500,000.
Yeah,
Inawezekana.
Maana wanakimbia kweli kweli.
inawezekana. Inawezekana. Uzuri wa Bongo, Wabongo bwana hawapendi mashauzi. Yaani ukitaka kuwaweza Wabongo, usilete mashauzi yako.
Na follow tu.
Wengine watakufollow ndo kama hivi, kama unavyosema hivi, wanazidi kumpenda kutokana na kwamba yeye mwenyewe labda kuna baadhi ya vitu hata kitukano.
Yeah.
Na unakumbuka mwanzoni alikuwa anatukano sana, anashambuliwa. Ila alikuwa hawezi kujibu kwa sababu pengine haelewi. Ila mwisho wa siku unaona kabisa yani mtu anawaondolea zile sababu za nyinyi kumtengenezea chuki. Kwa hiyo mwisho wa siku mnaongeza ile love, na ndo kama hivyo watu watamfollow na atakuwa na, yani naweza sema atapata mashabiki wengi sana kutoka hapa Tanzania.
Yeah.
Kwa sababu asilimia kubwa ya comments ambazo zipo kwenye page yake hata sasa hivi ukipita ni za Wabongo, huwezi kukuta mtu mwingine, labda chache sana.
Kabisa.
Huyu ashakuwa wetu huyu.
Yeah.
Na kama ninavyosema anafanya vizuri sana. Ai bana, Wasafi Festival inakuja na so far wameshatangazwa wasanii wale wa WCB ambao it's obvious watakuwepo kwenye hizo tour.
Yeah. Wote.
Lakini nimeona picha hapa ya Ruby akiwa pamoja na Diamond Platnumz, na katika hiyo picha ameweka tu kitu ambacho kinaashiria kwamba naye vile vile anaweza akawa miongoni mwa watu watakaokuwepo katika Wasafi Festival mwaka huu.
Okay. Festival.
Ameandika "Are you ready Diamond Platnumz?" Picha kwa hisani ya Lukamba Official. So of course kunaweza kuwa labda collabo, lakini lililoniingia haraka haraka hapa nahisi kabisa kwamba ni usajili huyu wa Ruby kwenda kujoin timu itakayozunguka mikoa kadhaa. Au nyinyi mnaonaje jamani?
Ruby mwenyewe amepost by the way.
Yeah,
Ni Ruby, yes.
Ameconfirm kuhusiana na kuchukuliwa na Wasafi Festival kwenye ile tamasha.
Amesema wapi?
Amepost mwenyewe.
Wow, labda kama
Kwenye page yake. Mpaka bwana wake naye kapost, mimi ni mpenzi wake ama baba wa mtoto wake Kusa.
baba mtoto.
Amesha atakuwepo kwenye Wasafi Festival na ashafanywa interview by the way. Kwa sababu Wasafi wanawafanyia sasa hivi interview wale wasanii
okay.
Wale wasanii ambao wataperform kwenye ya,
ambao watakuwepo kwenye festival. So yeye ni miongoni mwa, yupo kwenye list watakao perform.
Zaidi ya WCB na yeye wengine kina nani? Sijapata bahati ya kujua wengine.
Nje ya WCB nani?
wapo nadhani Country Boy,
Country I'm not sure kama kwenye hilo. Yeah, Country yupo kwa sababu juzi amefanya interview na Mbosso.
Country, yeah.
Yeah, Country yupo naye.
Oh.
Yeah, kwa sasa hivi ndio maana unakuta wanafanyia sana interviews wasanii wote ambao wataenda kule wanafanyia promotion hizo.
Country.
Kwa hiyo yupo Ruby, kuna Country kama ulivyosema, na kuna wengine wa WCB. Wengine nje hapo nadhani pengine kama wataendelea kusajili tutajua. Ila so far wako hao. Kuna Ruby, Country Boy. I think ndo hao nje ya WCB.
Yeah, kwa haraka haraka.
Yeah.
Na hata nadhani list hata ya mwaka jana baadhi ya wasanii wa nje watakuwepo. Kama ile unaikumbuka vizuri ya mwaka jana, baadhi ya wasanii watakuwa wananio.
Yeah.
Unamaanisha wasanii nje ya WCB?
Yeah, wale wa mwaka jana ambao waliperform ile ilisha, nadhani baadhi ya wasanii nategemea kuwaona.
Watajirudia wale wale. Wengi wao watakuwa ni okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo hii ni mara ya kwanza kwa Ruby by the way.
Yeah.
Afu ni muda mrefu.
Ni muda mrefu sana. Na unajua na mimi Ruby nimezoea kumuona, kama unakumbuka Chris, siku ile ya kipindi ni mjamzito kwenye ilikuwa ni tuzo
Ilikuwa ni Zifu. Tuzo za Zifu ile.
Zifu ya hivyo, lakini pia juzi kati pia hapa aliperform pia kwenye event ya juzi hapa.
Yeah.
So kwenye matamasha makubwa ni muda hatujamuona Ruby. So naamini pia amepania kuja kuonyesha mashabiki zake.
Na unamjua akishika microphone.
Amepania.
Na vile vile kwa point ya collab inawezekana, kwa sababu kwa wale ambao walibahatika, nimetazama video ya Ruby wakati ana perform kwenye ile 707.
Yeah.
Mwangalie hicho anakifanya Diamond. Unakuta ni mtu ambaye kabisa alikuwa yani anaonyesha kabisa anamkubali Ruby na anakifeel kile kitu ambacho Ruby pengine alikuwa anakifanya.
Yeah.
So inaweza vile vile swala la collab likatokea anytime.
Hebu chukua mfano tu. Ni wazi kwamba mara nyingi sana Diamond anaposhika kitu, anapomshika msanii, focus kubwa sana inahamia kwake.
Yeah.
Just imagine Diamond akamsign Ruby WCB.
Yeah. Unajua ulikuwa na wazo la kwangu kwa sababu gani?
Yeah.
Wale jamaa sasa hivi wamegundua, kwa sababu tushaongea sana, wewe mtoto wa Khadija Kopa, Khadija Kopa. Kwa hiyo ili kuua hii kuonekana kwamba oh, mbona washajua, inakuwa tena sio exclusive, unajua zile.
Yeah, yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Wanaweza wakabadilisha upepo. Pengine alikuwa na ndoto za kumsign Ruby lakini sio haraka hivyo.
Wakaamua kumuongeza.
Wakaamua kumsign Ruby. Of course ni sehemu ambayo uwekezaji wao hawatakuwa wamekosea, kwa sababu unafahamu talent ya Ruby. Na kwa kama wanavyosema Diamond akiamua kuinvest kwa mtu, kupush, kuweka muda wake na pesa, naamini kwa Ruby itakuwa ni kitu kikubwa sana.
Na inawezekana kwa sababu unajua kumekuwa na kauli kwamba Ruby anaweza sana, Ruby anajua, lakini mbona kama vile hayupo sehemu fulani.
Na pengine yeah.
So unakuta zile kauli zile mtu kama Mondi anapozisikiliza mfanyabiashara, alafu pia anapenda kuona wasanii wenzake wakisogea, anaweza akamshika mkono.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Na hii itakuwa ni bonge ya investment.
Kabisa.
Kabisa.
Au sio?
Kapiga juzi cover ya Harmonize, Never Give Up.
Yeah. By the way, Ruby mwenyewe amekuwa anatengeneza sana mazingira ya kuwa karibu na Wasafi.
Umeona kwa sasa mtu kama Harmonize unajua pia ana moyo wa kushika wasanii wengine.
Hilo linaweza likamsaidia vile vile.
So nadhani pia anaweza kafanya kitu kwa Ruby.
Yeah. Can't wait kwa hiyo fursa. Bana, Vera Sidika naona kwa kile make Vera sio wa kumwamini huyu mwanamke. Mara nyingi sana ameshatuingiza chaka kwa sababu
Wanamuita chameleon.
Vera, mzee upaja upajani.
Chameleon,
Wanamuita chameleon wa Kenya.
Kwa nini?
Si anaeleweki, anabadilika badilika kinyonga.
Kinyonga, au zebra pundamilia.
Haeleweki kabisa.
Zebra yule.
Kwanza alituaminisha amebadilisha muonekano wake kurudi katika weusi. Lakini kuna watu wengine waliamini kweli hivyo. Lakini sasa kuna page nimeiona hapa ya dada anaitwa Miss Keisha Makeup. Huyu ndiye ambaye alimfanyia makeup ya kumbadilisha kuwa mweusi.
Du.
Kwa yule makeup alifanyiwa mwili mzima, kuanzia usoni mpaka kifuani, unajua zile mikono na nini, akawekewa uhu weusi.
Yeah.
Sasa hiyo page nimeijua tu leo, lakini alimposti wakati anamfanyia hiyo makeup, ameweka jana na aliandika akasema V me dash dash me say no more fam. Alafu comment ambayo ameweka Vera anasema, girl, I didn't even recognize myself after this transformation, you are too good at this. Kwamba hakuweza hata kujitambua kama ndo yeye baada ya kuwa amefanyiwa hii makeup, kwa sababu ni another level. Katika posti nyingine Miss Keisha akaandika, watu wa too much makeup tunapatana wapi? Anyway, Miss Keisha on the first bit. Na Vera akaandika, the best transformation ever. Sasa ameweka video nyingine hapo ikimuonesha Vera sasa ule weusi wake baada ya kumalizika hiyo makeup, na akaandika, honestly I wasn't sure if I could pull this off, but oh well, y'all don't call me Keisha the Transformer for nothing. Kwa hiyo anajisifia jinsi ambavyo amefanikisha kumbadilisha Vera Sidika kutoka katika ule weupe tuliomzoea akawa mweusi kwa ajili tu ya hiki kipindi.
Mbadilisha.
Na ndio maana nasema ni ngumu sana, ni Mkenya, saluni ya Kenya, ni dada ambaye ana saluni ya Kenya.
Yeah. Huo ni Mkenya? Oh, okay. Ah.
Ni ngumu sana kumwamini Vera Sidika. Nimesema hivyo kwa sababu ya hizi picha ambazo tunaziona yuko na Jimmy Chansa. Jimmy Chansa nadhani hili ndo tobo lake. Kuna mtu mmoja nilisoma kwenye page yake akawa anasema, brother, wanamuita doctor, nadhani hii ndio nafasi yako ya kuitawala Instagram.
Yeah.
Kwa sababu Jimmy Chansa ni mwanamuziki mzuri sana by the way,
Anajua.
Yeah.
na ngoma nyingi hapa katikati, lakini hakuwepo katika mazungumzo kwa sababu hakuwa mtu wa skendo na vitu kama hivyo.
Yeah.
Na sasa hivi kwa sababu unamuona na Vera Sidika na jinsi ambavyo mchezo unacheza vizuri, kuna kila dalili kwamba Jimmy Chansa atakuwa star mkubwa sana. Na leo wameweka picha kadhaa.
Hakuna ubishi.
Kuna picha ambayo Jimmy Chansa ameweka ikionyesha kuwa wamevalia zile overall zile za madereva wa mashindano. Kama vile wameendesha, na kuna kile na hiki kigari chini wamepiga picha, alafu Jimmy Chansa akaweka tu kopa.
Yeah.
Lakini vile vile kuna picha ambayo aliweka Vera Sidika, hii aliweka leo masaa kadhaa aliyopita, akimuonesha akiwa na Jimmy na kuandika casual hangout with Bae.
Bwana, sio mchezo.
Hivi mnaamini hiki kitu?
Huyu jamaa sana anasoma kwanza bado?
Ashamaliza.
Ashamaliza.
Amegraduate, ni doctor kamili kabisa.
Maana wasiwasi wangu ni kwamba kama nilikuwa nasoma angefeli huyo.
Kwa nini?
Masomo yenyewe daktari ndugu yangu. Alafu nakula bata kama hilo.
Ya, yuko free sasa hivi.
Yeah, okay. Kikweli nakuunga mkono kwamba nafasi hii sasa kwa Jimmy inakwenda kumpa umaarufu mtandaoni. Unajua umesema ni msanii mzuri lakini amekuwa kimya kwa muda mrefu na kuna wengi hawamjui pia.
Yeah.
Mpaka wasikie zile ngoma yake ya Mchoyo. Lakini kwa wakati huu sasa ni wakati ambao pengine Jimmy anatakiwa utumie vizuri sasa kwenye sanaa yake, lakini pia kujipa kuzungumzwa sana kwenye mitandao na kuongeza pengine followers, akiachia ngoma views waongezeke na hivyo yani, unajua. So ni wakati wake mzuri kama akitumia vizuri nafasi hii inaweza ikamsogeza kidogo. Vera unajua yuko na fan base kubwa sana nyuma.
By the way, Vera mwenyewe akiamua kumkomalia mtu anamkomalia kweli kweli. Yaani jamaa anamposti kama nini. Kuna video moja mposti Insta story akawa anamuonyesha Vera alikuwa anavuja damu puani. Sasa jamaa si doctor. Akasema sijui my base doctor aliniambia sijui nilale ili damu, unajua damu zikiwa inatoka puani kuna sometimes sijui anasema matatizo gani madaktari wanaelewa.
Yeah.
Kwa inabidi ulale hivi kifudifudi alafu akamwekea pamba. Kwa hiyo ameweka ile video alafu jamaa kalala kitandani. Sasa Vera anasema mimi uvumilivu umenishinda nimeamka. It's like amevunja sheria ambazo alipewa na bei wake.
Yeah.
Jamaa kalala na nini, umeona? So unaweza kaona ni anatengeneza vitu fulani hivi vya kufanya watu waendelee kuifuatilia sana hii couple. Na kuna video nyingine ameweka anasema bei amelala hata hawezi kufeel touch yangu, anamsugua sugua ndevu sijui nani.
Sasa hapo na wasiwasi pia hiyo damu pia.
Sasa kuna comment moja by the way nilikuwa nimeangalia kwenye siku ya kwanza amepost ile picha, ya kwanza kabisa alipost na Jimmy. Huyu jamaa comment nyingi sana ukisoma zinachekesha sana. Huyu jamaa anasema hivi, may God confuse your enemies the way Vera Sidika is confusing us.
Guys, see, anajua sana kutuchezesha huyu mwanamke.
Umeona? Yeah.
Kwanza na wasiwasi pia hiyo damu inaweza kuwa sio damu, tomato.
Yeah.
Na wasiwasi pia Vera, hiyo tomato hiyo
Alikuwa amezingua. Afu damu inatoka pua moja, unajua zile.
I see.
ameka tomato pua moja hapa kutuzingua tu.
I said that. No, sasa amekuwa ni mtu ambaye anaweza sana kuchezesha watu huku social media.
Haiwezi kuwa damu.
Na of course waga na win kwenye hilo. Na watu by the way wanampenda. Na ashukuru kwamba amekuwa hana haters wengi ambao wanamwataki. Mara nyingi ukuta kwenye vitu vyake ameposti, watu wanaishaga sana kucheka, comment nyingi za kucheka sio za kumtukana. So unaweza ukaona pengine ni mtu ambaye ameiwin sana hii social media.
Okay.
Huku upande wa Instagram
Anachangamsha sana genge.
Sijui kamtolea wapi Jimmy.
anachangamsha sana huyu.
Jimmy katulia kimya huko, kaenda kamtolea wapi sijui yani.
Si wamefahamiana wapi kwenye DM si nini?
Umeona?
Nadhani hapo kuna mmoja kazama kwa kakani alimdm mwenzake hapo.
Yaani sasa hivi
Kuna mmoja akamwaza mwenzake hapo.
media nyingi zilikuwa hazitaki kumtafuta labda Jimmy kwa ajili ya interview na nini, lakini sasa hivi tayari kashaingia kwenye chat.
Yeah.
Tayari.
Na kama akiweza of course kama ni couple kweli, ambayo inawezekana kwa sababu huyu ni mwanamke, huyu ni mwanamke, inawezekana, itamsaidia sana Jimmy.
Kabisa.
Itamsaidia mno kuweza imagine unakikaa mwaka mzima. Jimmy tayari ametoboa mzee. Alafu sasa ni mkali jamaa, yani kwa maana ya talent yake.
Yeah, kabisa. Yeah, anajua sana.
Unajua katika huu hiki kipindi wakikaa muda labda sasa miezi 6 wanaendelea kupostiana hivi, akatoa ngoma moja, watu wakamrelate kwamba ndio Jimmy Chansa yule ambaye ndio boyfriend wa Vera.
Yeah.
Yeah.
Basi na wengi wataanza kusema oh okay, labda Vera anapenda watu wa aina fulani, labda waimbaji wenye talent, kwa sababu uimbaji wa Jimmy Chansa hauna tofauti sana na Otile Brown
Tobo.
Otile, yeah.
Wale wale wakulialia bana pua.
anavyoimba. Yeah.
Yeah.
Wale wale. Kwa hiyo ni mule mule.
By the way, mimi naamini kwa kuhusiana na swala la mapenzi inawezekana yapo, ila kuvunjika ni muda wowote kwa Vera, ni jambo la kawaida tushalizoea, kwa sababu kwa vitu ambavyo wanavishare inawezekana tu wapo kwa muda, unajua zile wanatumiana, mwisho wa siku kila mtu anashika 50 zake. Vera akishamchoka bana,
Wala
Na
kula 50 zako
sikinyonga.
unahisi breakup kama ikitokea itakuwa ni aina ile ile kama ya Otile, ya kuchafuliana?
ya Otile ya mambo ya toothpick.
Sema sasa unajua nini? Unajua Otile alikuwa ni mkubwa pia. Sasa Jimmy, unajua Jimmy si mkubwa kama Vera.
So maybe inaweza wakaachana, lakini ikawa sio ile kama ya Otile. Unajua Otile na
Sasa ina maana style ya kuachana, unajua inaweza kawa ni style nyingine, unaweza kuachana kwa namna nyingine ya tofauti kabisa.
yeah. Sema ile ya kwanza ile kwa so poa ile.
Ile mbaya, kumwambia jamaa tena na toothpick sijui nini vitu vingine kama hivyo.
Maana watu hawamwamini kabisa Vera sasa hivi, wanajua kwamba style yake ni ile ile.
Ya, ila kwa mimi naamini mapenzi yatakuwepo, ila sio mapenzi ambayo kusema kuyategemea yatadumu kwa muda mrefu. Hilo ndio jambo ambalo sina uhakika nalo. Ila kwa mapenzi yapo, kwa vitu ambavyo wanavishia, mara wako room, sijui mara wameenda wapi, wana spend sijui jamaa Mtanzania.
Inaweza kadumu. Unajua Mtanzania huyo. Si Mbongo.
Hasa kwani Vera ndo anayeamua, nafikiri inakuwaje akiamua kumwacha.
Unajua sisi tuna fit na Bongo.
Unaona hisi atakaza.
Mbongo tena.
Inabidi jamaa tuwakilishe bwana. Sasa sijui manake Eric Omondi walikuwa na Vera ndo kama hazina wanajivunia, wanatutambia wabongo.
Hatujawahi kufeli. Aya. Sasa
Sasa naye tumemchukua. Sasa sijui Eric atatuambia nini sasa, unajua?
Eric ametamba siku ile.
Na hisi bado mmoja tu.
Nani kabaki?
Tukimaliza yule tumeshinda Huda.
Nani? Ah, Huda. Ai, mama
Huda
Ni mtu
mama.
kabisa.
mmoja inabidi amchukue Huda.
Hivi amesharudi yule?
Yeah.
Bado yuko nini?
Yuko karudi.
Amerudi eh?
Yuko Kenya sasa hivi.
Yaani yule unampa nani wewe?
Unajua afu yule alikuwa ni easy kwa haraka haraka.
Wewe unampa nani? Huda hapa.
Kwa haraka haraka MBD
Kumpa Hemedi vipi?
PhD?
kabisa.
Ahmed atampasua kichwa.
Kwa nini?
Ahmed mambo mengi.
Huda mwenyewe mambo mengi.
Hawatawezana, tatizo ndio litakuja hapo sasa.
Wewe unamkabidhi nani kwa mfano?
Atumpe nani sasa?
Huda nitakiwa apate mtu fulani hivi loyo, nani?
Kama Jux. Sema sasa Jux
Sasa Jux
Jux
ndio vile
achana na Jux ashachukuliwa.
ashachukuliwa.
type ile yani ama
Au Mavoko.
Mavoka hawezani, Mavoka hawezi mziki wa Huda.
Boko na
Mavoka huwezi.
yule anataka mtu fulani hivi unajua eh? Anataka mtu fulani hivi.
Ndio maana nimemtaja Hemedi.
Au akina Kalisa.
Kalisa eh? Of course Kalisa anaweza kukaa vizuri. Sasa unajua mambo ya Kalisa wewe.
Kalisa anakaa pale.
Yeah.
Kalisa anakaa pale.
Wewe una eti bwana SNS tumpe nani Huda? Tupia comment yako hapo.
Ndio kasema mkali wenu.
Tuzoe keki zote za taifa Kenya sasa. Wabaki sasa sijui watabaki na nini? Maana ndio hivyo mwisho siku keki zote zinaondoka.
Asi. Bana, asante sana kwa kuwa nasi katika Chap Chap. Tupia comment yako, story gani umeipenda na una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.